Kwa mtazamaji wa Bongo Plus TV bana, kutokea maeneo ya Warehouse Masaki huku kwenye usiku wa mtaalam kutoka kwa Nandy na Lulu Diva Divana umetoka bana huku. Leo niko na moja ya producer ambaye amehusika kwenye kuiandaa hii track ambayo mpaka sasa hivi inafanya poa sana, Mr. G. Brother, inakuwaje?
Eh bana, kama kawaida.
Safi.
Unyama kabisa.
Umedrip sana.
Eh bana, shukrani sana.
Hii ni kawaida yako mara nyingi sana kwa nikiona unapokuwa sehemu yote ile swala dripping wago nalizingatia sana. Pengine kwenye siku kama huu hapo unapokuja sehemu kama hii, ni kosti gani hasa kidogo kwenye dripping ambayo wago nasemaga lazima ianzie hapa?
Mimi huwa kitu cha kwanza kinachonikosi kwanza, mimi huwa sinunui nguo wakati nakuja sehemu yoyote, au sinunui nguo kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya kwenda kuelekea mahali popote. Mimi nanunua nguo naweka ndani. Kwa hiyo kipindi nakuja huwa sielewi hii nguo ninunua shilingi ngapi, ila naangalia nguo ambayo itanifaa, itanipendeza kwa siku hiyo ndo navaa. Kwa hiyo mimi sinunui nguo kwa sababu ya tukio, ila nanunua nguo kwa sababu ya kunifaa mimi siku yoyote na saa yoyote na tukio yoyote.
Okay.
Yeah.
By the way, congratulations sana mwaka 2023 umetoa hit song nyingi sana. Moja ya maproducer ambao umefanya poa sana kwa mwaka huu ni pamoja na wewe, lazima tukupe maua yako pia. Pengine kwa upande wako umekuwa ni mwaka wa aina gani hasa kwenye kazi yako ya producer?
Nashukuru Mungu, ni mwaka ambao kidogo nimefika sehemu ambayo nilikuwa namuomba Mungu kila siku nifike, na pia ni mwaka ambao naanza hatua nyingine kwa ajili ya kukaribisha mwaka 2024. Kwa hiyo nashukuru Mungu, maombi yangu amenijibu na naendelea kumuomba aweze kunijibu pia, safari yangu aifungulie milango, umeelewa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kile kidogo nilichokuwa nacho, na namuomba niongezee zaidi pale nilipotoa.
Okay. Ni vitu gani hasa unaviangalia ili kufanya kazi na msanii? Pengine kila producer aga anakuwa na vigezo vyake. Inawezekana labda msanii ana hit kadhaa ama hata kama anaanza leo anatokea huko wapi kokote. Vitu gani unaangalia sana kufanya kazi na msanii?
Mimi naangalia kipaji. Naangalia kipaji, ubunifu, umakini, serious. Yeah.
Kufanya kazi ya mtaalam, ngoma moja ya ngoma ambayo imefanya poa sana sasa hivi na siku mbili, lakini tayari vibe ni kubwa sana. Umeona ngoma fulani hivi na usulu masuala witch witch na nini, umeweka humu ndani Lulu Diva na Nandy. Kufanya nao kazi ya dada zetu ilikuwaje hasa idea na nini mpaka kukupata wewe?
Lulu Diva Nandy ni wateja katika biashara yangu kama wateja wengine. Haikuwa kazi ngumu sana kufanya nao kwa sababu ni wasanii wazoefu, wanapenda kazi yao. Ilikuwa rahisi sana kufanya nao kazi. Kutokana na mimi pia ni walinikuta katika kipindi kizuri cha ubunifu wangu, na mimi ikawa ni wakati mzuri wa kufanya nao kazi nzuri kama hii. Yeah.
Nani hasa ambaye unakuwa mwepesi sana kufanya naye kazi kati ya Nandy au Lulu au wote kwa ndo mara yako ya kwanza?
Mtu yeyote mimi akija ni rahisi sana kufanya naye kazi endapo tutaelewana. Mtu ambaye hatuwezi elewana inakuwa ngumu kidogo, lakini kazi lazima itaisha. Maelewano ndo mazuri katika kuelewana, katika kazi, katika urahisi wa kufanya kazi, maelewano huwa yanachangia sana. Kwa maelewano baina ya mtu na mtu katika kazi ni muhimu sana ili kurahisisha kazi.
Okay. Kama producer ambaye umehusika kwenye kuziandaa hizi ngoma mbili kwa maana ya Hani ya Zuchu na mtaalamu ya Nandy na Lulu Diva. Hizi ni track mbili ambazo wewe ndo producer ambaye umehusika kwenye kuzitengeneza. Nadhani itakuwa ni jibu sahihi ambalo utalipata kutoka kwako hapa. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakidisi, wengine wakitoa maneno yao kusema kwamba hizi ngoma kama mtu kaibiwa, hasa Zuchu anasema kwamba hii ngoma wameiga kwa maana ya Nandy na Lulu Diva. Wewe kama producer ambaye watu sio Zuchu.
Zuchu kasema hivyo?
Wewe kama producer pia kwa sikio lako na namna unavyoitazama hii ngoma, ni kweli kama inavyotamkwa kwamba kuna mtu kaigwa kwenye hii ngoma ama watu wamekopi?
Inawezekana, kwa sababu mimi sielewi, yani kama
Ni wapi hasa watu wanaposema, kwa nini watu wanasema hizi ngoma zinafanana?
mimi naona watu hawaelewi wanachoongea, kwa sababu hawezi ukamuuliza Toyota kwa nini katengeneza IST new model, au Toyota kwa nini katengeneza Alphard new model. Yani I make sense. Unaponiuliza mimi kwa nini nimetengeneza ngoma zinawiana wakati ni sound yangu, Mimi ndo producer, ni sawa sawa unauliza Toyota kwa nini umetengeneza IST new model.
Tunagombanisha magari hapa, tunagonganisha sana, tukapata ajali pia.
Magari unagonganisha kivipi?
Hawa ni wasanii ambao wana ushindani pia, kuna ushindani kwenye mziki wao wanaofanya.
Hata makampuni ya magari yana ushindani. Lakini huwezi ukakuta kampuni ya Toyota ikatoa gari linafanana na Benz. Hapo kutakuwa kuna ugomvi. Hapo lazima kutakuwa kuna, hapo kuna kufu, yani lazima watu watafungana. Lakini kampuni ya Toyota ina design tofauti tofauti za magari yake. Kwa Toyota yes ndo ametengeneza IST. Kwa nini asitengeneza IST new model wakati yeye yote ni kampuni yake na yeye yote ni design yake? Kwa nini asiamue kuchukua IST akaimodify akaitoa na mkaipokea? Ndo maswali mnayoniuliza mimi.
Ko LG kwenye hili asilaumiwe Nandy na Lulu Diva kwenye hili.
Hiyo let me make it clear, let me make it clear.
Lawama zije kwako.
Let me make it clear. Hiyo ni sound yangu. Hani ni sound ya kitofauti sana nilioitoa ndani ya mwaka huu hapa. Nahisi miezi 4 iliyopita. Umenielewa? Wakati mapiano yana trend, mimi nikachukua sebene, nikachanganya na piano, nikapata amasebeno.
Amasebeno.
Umenielewa?
Hii mpya kabisa hii.
Ambayo ndo umepata Hani, umenielewa?
Hii sio piano sasa.
Hii sio piano, ni sebene iliyochanganywa na piano, umeelewa?
Unapata amasebeno.
Amasebeno. Umenielewa? Ndo ambao sound ambayo nimeitengeneza. Kwa hiyo angetokea producer yoyote akaitengeneza sound kama ile, lazima mngesema kakopi kwenye Hani. Umenielewa? Lakini kwa sababu ni sound ambayo nilitambulisha kwa watu, alafu haikutokea sound nyingine kama ile, nimekuja kuipeleka mwenyewe mwenye sound tena, watu wanaona zinawiana. Ni nyimbo mbili tofauti actually, ila kwa sababu zote ni IST, ila hii new model, hii IST ya kawaida, watu wanaona kama kwa nini IST? Umenielewa? Kwa nini Toyota watoe gari mbili zote IST ila hii new model? Umenielewa?
Okay.
Ila ni different.
Oh.
Nyimbo mbili tofauti ukizingatia, ukifuatilia nyimbo mbili tofauti, ila sound ni mapiano unavyoyasikia, si unaona anafanana?
Moja.
Japokuwa sometimes si unaona kama anaingiliana ingiliana, lakini kwa sababu ni sound moja ya mapiano. Umeelewa? Ukichukua mapiano na blues huwezi ukafananisha. Umenielewa? Amasebeno kwa amasebeno, hata nikitoa amasebeno zingine utaona zinawiana hata zikiwa tofauti, kwa sababu ni sound yangu mimi.
Okay, ngoja tuanze na hili. Zuchu umeongea naye lakini Zuchu.
Kuhusu nini sasa?
Kwenye hii ngoma labda ameisikiliza, no, hajakuuliza lolote.
Nimshirikishe kwamba sorry kwamba Zuchu natengeneza nyimbo na
Sebeno, si Sebeno umeita.
yani subiri, natengeneza nyimbo na Lulu Diva na Nandy, hebu nishauri hapo.
Ama Sebeno. Na Nandy? Mbona hili beat kama naona likafanana na ngoma yako ya yani.
Au ndo maana nakwambiaje? Ndo maana nakwambiaje? Huwezi mlalamikia Toyota alotengeneza IST kutoa mapiano, kutoa nani IST new model.
LG, hebu liweke sawa hili. Maproducer wengi wa nje mara nyingi kwenye umiliki wa beats.
Mbona kuna maproducer wengi sana wanakopi nje?
Okay, sawa, ngoja tuleke sawa.
Mbona wapo hapa wanakopi nje?
Ngoja tuleke sawa hili.
Alafu mimi nimejikopi mwenyewe, mnaona nafanya makosa.
Ngoja tuleke sawa hili.
Kwa kukopi nje na basi nitaanza kukopi nje.
Ngoja tuleke sawa hili. Maproducer wengi wa nje kwenye umiliki wa beats waga wanakuwa ni wao, yani anakuwa yeye ndo kila kitu. Hata kama ngoma inapofanya poa pia anakuwa kuna hela yake ambayo anakuwa anaipata. Kwa upande wako unapotengeneza beats, waga unamwachia msanii moja kwa moja anakuwa anamiliki kila kitu analipia, ama still bado unakuwa na bado una royalty ambazo unakuwa unazimiliki pia kwenye wimbo
Sasa hapo unataka nijibu kama producer wa nje au hapa?
wa hapa kwa wewe sasa kama wewe.
Mimi wa hapa. Mimi hapa nina taratibu zangu, na utaratibu wowote katika kazi ni utaratibu tu. Lazima ukiukuta utaratibu katika ofisi lazima ufuate utaratibu.
Zuchu alimaliza kila kitu. Boss tajiri yule. Bana, nilikuwa napiga story bana Mr. LG bana, ni moja ya producer ambaye anafanya poa sana. Tumezungumza naye mambo mengi pia kuhusiana na yeye kusema kuhusiana na watu wengi ambao wakisema kwamba ngoma yake ambayo aliproduce yeye mwenyewe kwa maana ya Hani ya Zuchu pamoja na Taalamu ya Nandy pamoja na Lulu Diva kwamba zinafanana. Umemsikia majibu yake, amezungumza mengi sana. Yote amejaribu kuyajibu hapa. Hii ni Bongo Plus TV, jina langu ni Vigala 96 Victor Madaha. Of course tuko Manoya Warehouse hapa. So make sure unaendelea kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kupata exclusive za kutosha. Bianze kama leo mwanangu, Mu director Mu OG kabisa.